Kufika pale anamwamsha mama, haitiki wala hageuki. Baadaye akaniita akasema, "Leo njoo tumuombee na mwenzio." Kaanza kumwombea pale mama, baadaye baba akaishiwa nguvu akaanza kulia. Na mimi nikaanza kulia, akasema, "Leo unalia tena? Wewe wewe unaenda kusali kwa mtumishi wako Boaz, endelea kuomba." Mimi nikaomba, nikaomba, baadaye sasa nikawa namuonea huruma huyu anayebaki. Mama kwamba kuteseka ameteseka, nikasema basi baba usilie. Akasema mimi nalia, yani leo inaniuma kweli mama anavyohangaika. Akasema mpigie simu Boaz aje. Nikampigia simu mtumishi akanipokea akaja. Alipokuja pale mtumishi aliomba, kuna neno alitamka, alisema hivi, muaminini Mungu mama atainuka. Kweli mama alikuwa na hali mbaya, hata alipofika mtumishi hakumuona, alikuwa yani kama mtoto tuinyanyua. Mtumishi alivyoomba akasema tumpeleke hospitali akapate nguvu. Kupeleka hospitali, amelala siku ya kwanza, ya pili, daktari akasema ugonjwa siuoni, ila tu huyu bibi alikuwa amechoka BP. Akamruhusu turudi naye nyumbani. Tuliporudi nyumbani alikuwa anatembea mwenyewe, yaani mpaka leo anatembea, anaongea na anakula. Akaanza kuuliza, leo ulipelekaje hospitali? Nikasema mama, ulikuwa uongei, hata mtoto wako Boaz alikuja akasema mbona sikumuona? Kwa kweli mimi napenda kumshukuru sana Mungu. Niendelee kulishikia ile neno alilosema mtumishi kwamba muamini Mungu. Kweli nilimwamini Mungu, lakini kweli ilikuwa ni hali ngumu. Mimi mwenyewe nililia, hata mtumishi alipofika alikuwa anamsalimia, nilipoona tu gari nikaanza kufuta machozi. Lakini nikasema Mungu nitie nguvu. Mtumishi amekuja na mimi mama atainuka.
Asante, asante sana Lea. Na picha ya mama niliyoikuta, mama alikuwa hawezi kuongea wala kutambua mtu, ni kweli?
Ni kweli wala alikuwa hawezi kuongea wala mtu alikuwa hamuoni. Kwa sababu hata kuna wiki yangu alikuja tangu ile asubuhi, wakaenda kulala naye hospitali, alikuja kumtambua saa 3 usiku ndio akaanza kuongea.
Yeah. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Nilichofanya pale, niliomba na nikamwamini Mungu na nikasema baada ya maombi haya aende hospitali apate dripu, maji yaweze kurudi vizuri na atakuwa sawa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mpe Bwana utukufu kwa hayo. Amen.